Bwana Makame, mmeshinda goli 2-1 na sasa hivi ni jumla kwa msimu mzima goli 7-2.
Yeah.
Vipi wana Yanga, mnajisikiaje?
Fresh. Tuko sawa, tumefurahi. Japokuwa game ilikuwa tough sana. Watu wengi walikuwa wanatarajia magoli mengi, lakini kwangu mimi sikutarajia kwa sababu Simba sio timu ndogo. Sema labda unaweza ukaifunga unavyotaka. Na Yanga sio timu ambayo inashindwa kufunga magoli matano. Leo Simba alivyoingia magoli mawili wakaongeza tahadhari na ulinzi zaidi. Tumemshuhudia Chama leo akicheza kama beki, yani kiungo wa chini anakaba. Hii ni surprise kwetu kwa sababu sikuwahi kumuona kwenye akiwa anacheza kutokea nimeanza kumuona leo ndo nimemshuhudia anacheza defensive pale nyuma. Kwa hiyo waliongeza ulinzi zaidi kwenye goli lao, lakini walikuwa wanakaba kwa tahadhari, kwa nidhamu. Hata faulu walikuwa wanacheza nyingi, ndio maana hata kadi za njano kama sikosei wamepata kadi nyingi sana. Sijui mchezaji gani katikati hajapata kadi. Mechi ilikuwa ya nguvu, lakini mechi ilikuwa ya mbinu nyingi sana. Yanga walikuwa wanataka kulazimisha kushinda, kupata pointi 3. Na nilichokigundua leo, Gamondi sio kocha ambaye anacheza na hisia za mashabiki. Yeye anacheza, anafundisha kwa mbinu zake na kwa uhitaji. Kwa hiyo leo Gamondi alikuwa hataki kushinda goli nyingi, alikuwa anahitaji matokeo. Ndio maana alichezesha double striker pale mbele. Yanga inapotaka matokeo ya ushindi mkubwa, huwa inatumia viungo watupu pale mbele. Yaani unaweza kukuta kuna Musonda, kuna Pacome, hakuna Pacome, kuna sema Pacome hakuwepo. Huwa anacheza Pacome, alafu Aziz Ki, Max mstari wa juu. Mstari wa kati anakuwepo Aucho, Mudathir na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Azizi akicheza mbele ina maana Pacome atarudi chini. Kwa hiyo leo tumechezesha double striker na leo ilikuwa ni game ya akili zaidi, yani kwamba anahitaji matokeo lakini mpinzani asipande. Hata goli lao unaweza ukaona wamebahatisha tu. Ya, sio kama wamefunga kwa mbinu nyingi sana. Yani wenyewe wameshangaa wamefungaje goli. Mashabiki wameshangilia sana wa Simba, lakini tunawapa pole kwa sababu wamekosa ushindi. Tumewafunga nje ndani. Ya.
Na namna ambavyo Gamondi alisema kwamba pengine Simba wakija kwa lengo la kulipa kisasi wangeponzwa kama ambavyo imetokea leo. Je, unadhani kweli ile Simba waliingia katika hali ya kulipa kisasi?
Simba walikuwa waeleweki. Walikuwa wanakuja kama ni watu ambao wanataka kulipa kisasi, lakini wanarudi kuwa kama watu wanao defense. Ni watu ambao wanataka kulipa kisasi wanarudi tena mchezoni. Kwa hiyo walicheza kwa akili. Mimi nawapongeza kwanza. Kwa sababu kwa timu kama Yanga unaondoka wamefunga goli 2, kwa timu ile walionayo watani wetu ni ushindi mkubwa sana kwao. Kwa namna Yanga walivyokuwa wanatembea na ule mpira katikati, ukiangalia Simba hakustahili kufungwa magoli mawili. Itakiwa apigwe zaidi ya magoli mawili. Ndio maana unaweza kuona kuna nafasi za ambao tumeipoteza, ile ya Kennedy Musonda ilikuwa ni goli lile. Lakini kwa sababu yani ili liwe goli lazima litikise nyavu, kwa hiyo sio goli. Ya, kwa hiyo tunasema wamejitahidi kwenye ulinzi. Ila wakati mwingine hatutafunga goli mbili. Tutajifikiria tena, tutakaa chini kwa nini tumeshinda ushindi mdogo. Ila kwetu sisi tumefurahi kwa sababu ni pointi 3. Tumewacha pointi 9 sasa kwenye msimamo.
Wakati wanacheza ile dakika za mwanzo mwanzo kidogo alifika golini kwenu kama mara mbili hivi. Mlikuwa na hofu ya namna gani mashabiki jukwani?
Sisi tumewazoea wale ndio wanavyochezaga. Alafu Simba kipindi cha kwanza huwa wanacheza vizuri sana. Simba anapoteaga kipindi cha pili, wachezaji wao wanakuwa hawana pumzi. Sisi Yanga tuko tunajua kabisa, wewe chunguza hata riadha, zile mbio ndefu, wale watakaoanza kuongoza mwanzo dakika 5 za kwanza sio watakwenda kushinda kwenye mwisho wa ukimbiaji. Watashinda watu wengine kabisa. Kwa hata sisi tulijua hata kama wangetangulia kupata bao tungefanya comeback, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya hivyo. Wachezaji wetu wana uwezo mkubwa sana wa pumzi kuliko wachezaji wao ambao wanachoka mapema. Mtu kama Ngoma amekimbizwa kipindi cha kwanza, cha pili amepotea kabisa. Saido amekimbizwa sana, umri wake umejibu, kocha kamtoa. Kwa hiyo hata Chama leo, Chama ndo kawabeba Simba leo kwa sababu wangepigwa nyingi. Chama ameharibu sana mipango ya Yanga kule nyuma, kwa sababu yeye alikuwa anakaa nyuma. Kwa hiyo mchezaji anapotembea anamwacha beki, anashangaa anakutana na Chama. Chama hajulikani ametokea wapi. Kwa hiyo hicho ndo kimewasaidia. Lakini bila hiyo mbinu ya kudefense wachezaji wote walikuwa wanapotea goli nyingi sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kuwa wamejitahidi kuizuia Yanga.
Kwa namna hiyo tuseme kwamba hakuna timu inaweza kuifunga Yanga katika siku zijazo baada ya kumalizana na mtani.
Siwezi kusema hivyo, lakini kishabiki zaidi inawezekana kuifunga Yanga ni ngumu. Yaani lazima ubahatishe. Kwa hiyo kama kuna timu yenye bahati inaweza ikashinda, lakini sio kwa uwezo. Yaani kwa uwezo hakuna timu ya kuifunga Yanga Afrika. Kwa sasa hivi, sio Tanzania, Afrika nzima. Hakuna timu ya kuifunga Yanga, yani kwamba kuna timu inatoka inasema nakwenda kuifunga Yanga.
Al Ahly alitufunga kwa sababu sisi tulikuwa hatuna cha kupoteza. Tushafuzu afu tuna mchezo wa robo finali mgumu. Kwa hiyo ilikuwa haina sababu wachezaji kujituma kwa jasho na damu. Ndio maana tukapoteza kwa goli moja kwao. Hatukuhangaika sana, tulipoteza nafasi nyingi. Lakini Mamelodi tumecheza naye, tumetoka suluhu kule tumewafunga, wametunyima goli. Kwa hiyo tumesema fresh. Na tumekuja kucheza na Simba tumemshona. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo hakuna timu ya kutufunga Afrika, hakuna kabisa. Tunapotaka letu, Yanga hatuwezi kufungwa kabisa.
Klabu ya Simba umevyoona katika michezo kadhaa ya nyuma iliyopita wamezidi kufanya vibaya. Pengine unadhani tatizo linalosumbua sana ni nini?
Ni Yanga wanaosumbua kwa sababu wao wana mpira wao na design yao ya kocha mwingine na mpira wao na quality yao. Wanataka kucheza kama Yanga. Hilo ni tatizo kubwa ambalo linawatesa wenzetu kwa sababu wanataka kucheza mpira anaucheza Yanga. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinawasumbua sana. Hata wakicheza vizuri wanaona wamecheza vibaya. Kwa mfano leo wamecheza vizuri lakini mashabiki watalalamika kama wamecheza vibaya. Wanataka timu yao icheze kama Yanga. Wana wachezaji wa aina gani? Hawana wachezaji wa kucheza wa kushindanisha mpira na Yanga. Kwa hiyo inabidi wavunje timu yao yote ili waanze upya kama Yanga tulivyofanya, tulivunjaga timu yote tukaanza upya. Kwa hiyo kama watafanya hivyo, ina maana Yanga atazidi kuchukua. Hauwezi ukavunja timu alafu ukachukua ubingwa. Kwa hiyo ukivunja timu na misimu mitano mingine ya kupoteza, sita kwa nachukua tu.
Na hiyo ndo inaweza kuwa advantage ya Yanga ya back to back mpaka mara 10.
Yeah, of course tunaweza kufikisha. Tunaweza kufikisha kama watavunja timu. Lakini kama wataiacha hivi pia tutaendelea kuchukua kwa sababu ni timu ya kawaida.
Bwana, shukrani sana.
Ah, poa.
Pamoja sana.